Tunamwabudu na kumheshimu Mungu wetu na tunamshukuru sana sana sana. Mheshimiwa Spika, naomba niipongeze wizara, lakini nimpongeze zaidi Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameonyesha nia ya dhati ya kulinda mtoto wa Kitanzania. Ameonyesha nia ya dhati kwamba anaguswa na masuala ya kijamii. Ameonyesha nia ya dhati hasa kwa kutengeneza hii wizara kwa kujitegemea tu. Tayari ameonyesha namna gani anataka mabadiliko na ulinzi wa watoto na jamii nzima ambayo inatuzunguka na makundi maalum. Hivyo basi namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, katika sheria hii, katika hii ulinzi wa watoto kuna maeneo matatu. Maeneo hayo ni sheria ya makosa ya kimtandao sura ya 443, yani the Cyber Crime Act Cap 443, na pamoja na sheria ya mtoto sura ya 13, the Law of the Child Act Cap 13, pia na sheria ya msaada wa kisheria sura ya 21, the Legal Aid Act 21 au 21. Mheshimiwa Spika, mimi nitajikita kwenye maeneo yote kama si yote mawili au matatu. Eneo la kwanza ni ibara ya 4. Mheshimiwa Spika, katika the cyber crime au sheria ya kimtandao kuna maeneo ambalo waliandika child sexual abuse material pamoja na child sexual exploitation material, lakini wakaweka neno other activities that are not sexual. Hatukuona umuhimu wa neno hili, lakini tuliomba serikali ifute na kwa sababu serikali ni sikivu imeweza kufuta eneo hili. Lakini katika ibara ya 5 kifungu cha 13, Mheshimiwa Spika, inahusu matumizi ya nyenzo za unyanyasaji wa watoto. Katika eneo hili tuliona zile adhabu au kifungo au faini isiwe may, badala yake iwe shall, kwa sababu lengo kubwa la hii sheria ni kumlinda mtoto. Sasa ukishaweka may, maana yake mtu ana uwezo wa kuamua anavyojisikia yeye, kwa sababu amewekewa kigezo cha may. Lakini tukimwekea shall, maana yake tunamlazimisha kutoa kifungo pamoja na fine katika eneo hili. Kwa maana yake tunamlinda mtoto zaidi, kwa sababu ndio lengo kuu la eneo hili la mabadiliko. Mheshimiwa Spika, katika sheria ya mtoto ibara ya 13, ibara ya 23 ambayo kifungu kipya kinaongeza kifungu kipya cha 71A2, sababu za kutengua uasili. Mheshimiwa Spika, katika eneo hili tuliona kabisa mtoto anaweza kawa na mahitaji zaidi. Yaani kwa namna ambavyo ilivyowekwa mwanzo ilikuwa ni expected needs, lakini tuliona iwe basic kwa sababu kuna mahitaji yale ya lazima ambayo mtoto anaweza akapatiwa na katika eneo ambalo ameasiliwa na akawa comfortable. Kwa hiyo tuliona muhimu sana kuwa eneo hili liwekwe basic needs na sio expected needs, kwa sababu mahitaji hata watoto wangu mimi nyumbani wanahitaji, wananiambia mama nunulie gari, nunulie kitu gani ambacho labda mtu hana uwezo nacho, lakini ana uwezo wa kumpa chakula, malazi, elimu na maeneo mengine. Kwa hiyo tuliona umuhimu sana wa ile eneo isitumike expected needs, badala yake itumike basic needs. Mheshimiwa Spika, katika ibara 24 iwe okay. Tulishauri kamati iwe miaka 3 ya mtu kuishi katika wale ambao wanaenda kuwasili ambao ni wageni, kwa sababu maeneo yale ni lazima mtu atambulike zaidi. Ikiwa miaka 2, maanake hatuwezi kujua zaidi kwamba huyu mtu ana lengo gani na kutaka kuwasili. Lakini miaka 3 maana yake Una uwezo wa kumsoma zaidi, au vile vitengo ambavyo vinahusika vina uwezo wa kujua tu huyu mtu ana nia kweli ya dhati ya kuwasili ama vipi. Kwa hiyo tulishauri kama kamati miaka 3, na tunaishukuru serikali imeweza kusapoti na kukubali ushauri huo. Lakini pia katika ibara ya 27 kifungu cha 95A eneo la mabaraza ya watoto, tulionelea kwamba waziri atakapopewa mamlaka ya kutengeneza hizo kanuni azingatie maeneo mbalimbali, ambayo maeneo hayo pamoja na kuangalia makundi maalum, lakini namna ya uendeshaji wa haya mabaraza iwepo, kwa sababu tumeona mabaraza mengi ambayo hayafanyi kazi vizuri. Lakini katika eneo hili pia kamati iliweza kushauri kuwekwe fungu maalum la kuendesha haya mabaraza, kwa sababu hakuna namna ya kuweka sheria afu jambo hili lisifanyike. Sheria tuziweke, lakini litekelezeke. Kama baraza haya yanaenda kuwa ni sehemu ya kusaidia watoto wetu, basi tuone umuhimu wa kutenga pesa kwa ajili ya kwenda kusaidia watoto katika eneo hili. Mheshimiwa Spika, naomba kwa ujumla wake nishukuru serikali kwa kujua umuhimu wa kuleta hizi sheria. Lakini kama kamati tuliweza kushauri iletwe sheria nzima ya watoto, tuiangalie kwa namna ya matukio ambayo yanaendelea katika nchi yetu sasa hivi. Watoto hawana amani, hawana raha na nchi yao wenyewe. Matukio yamekuwa ni mengi sana ya ukatili wa kijinsia au ukatili wa watoto. Sasa kama serikali, siku moja tungeweza hata kutenga tuzungumze masuala tu ya watoto, tujue ni namna gani tunaweza tukalinda watoto kwa namna ambayo tunaweza tukasaidia jamii yetu ya baadaye, kwa sababu wote tunafahamu sisi wote tusingekuwa katika maisha mazuri au malezi mazuri, tusingefika hapa tulipo. Watoto wetu sasa hivi wamekuwa exposed na mambo mengi sana. Kuna mabadiliko ya mitandao ya kijamii sasa, wanaona vitu ambavyo hawapaswi kuona. Kwa hiyo hizi sheria tunazozitengeneza tuzitengeneze, lakini pia tuende kuzipeleka huko chini. Watambue kuna hizi sheria, watambue kuna uwepo wa hizi sheria, lakini na utekelezaji wa hizi sheria na mahakama zetu ziweze kutusaidia, wajue ni namna gani tunaweza kusaidia jamii yetu kwa kuweza kuweka vigezo vikali au kuendesha hizi kesi kwa haki na si kwa vinginevyo vile. Kwa sababu kuna jambo ambalo linaweza likatokea la mtoto baina ya mtoto mmoja amempa mimba mtoto mwingine, kitu kama hicho. Sasa tunamlindaje huyu mtoto mmoja na kumlinda huyu mtoto mwingine? Tunamlinda mtoto mmoja wa kike badala ya kumlinda na mtoto wa kiume ambaye naye pia ana maisha baada ya hapo. Kwa vitu kama vyote hivi, kama bunge hili tuliangalie kwa undani wake ili tuweze kusaidia na kulinda jamii yetu. Kwa hiyo naomba nikupongeze Mheshimiwa Spika kwa kukubali sheria hii ingie hapa bungeni na tuisimamie na kuipitisha. Lakini Mheshimiwa Waziri pamoja na jopo lako na makatibu wote wakuu kwa kukubali pia kuleta mabadiliko haya, lakini pia kukubali ushauri wa kamati ambao lengo letu ni moja, tunajenga taifa letu. Asante sana, naunga mkono hoja. Asante.
Mheshimiwa Mhandisi Mwanaisha Ngazi Ulenge atafuatiwa na Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba. Mheshimiwa Ali Hassan Omar King ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi ya kuchangia. Awali ya yote niendelee kumshukuru Mungu mwenye ulinzi na mwenye kunusuru. Kipekee kabisa nipongeze serikali hii inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa inayofanya ya kuhakikisha inawalinda watoto wetu wa Tanzania, na niwapongeze sana kwa ujio wa muswada huu wa sheria ya ulinzi wa mtoto. Na kipekee kabisa niwapongeze sana kwa kuwepo kwa kipengele cha marekebisho ya matumizi ya cyber crime kwa ajili ya kumlinda mtoto. Niwapongeze sana. Mheshimiwa Spika, serikali yetu tumeona jitihada zake za kuhakikisha watoto wetu wa Tanzania wanakuwa na uelewa mpana wa teknolojia ya habari, na wamekuwa wanafanya juhudi kubwa kuhakikisha watoto wetu wanapewa vifaa hivi vya kitehama wakiwa wadogo kabisa, na tukiamini wote ni hatua sahihi kwa maendeleo ya taifa letu. Tanzania sio kijiji. Niwapongeze serikali kwa hatua hizi na kuhakikisha kama taifa tunakwenda kukua katika uchumi wa kidigitali. Na kwa hili hakika mtoto asiachwe nyuma, na no one should be left behind. Niipongeze serikali, na tumeona watoto wetu kwa hakika wamekuwa wagunduzi, wamekuwa wabunifu kwa kutumia teknolojia ya habari. Lakini sisi wote ni mashahidi kwamba kwenye mitandao kuna vihatarishi. Kuna mitandao, kuna vihatarishi ambavyo vinapelekea watoto wetu kupata udhalilishaji na ukatili kwa kutumia mitandao yetu. Sasa Mheshimiwa Spika, nimeiona sheria hii na nimeuona muswada huu, lakini muswada huu nauona umejiwekeza nguvu zaidi katika ile pornography. Lakini mimi natamani sheria hii ikaangalie kwa msisitizo mkubwa maeneo yote ambayo mtoto anakuwa exposed mtandaoni. Kwa mfano, kuna cyberbullying. Kwa mujibu wa UNICEF inaonyesha nchi 30, 1 ya 3 ya watoto wanapata udhalilishaji mitandaoni kwa kupitia ile wanaita cyberbullying. Na mmoja kati ya watoto watano wameacha kwenda shuleni kwa sababu ya vitendo vya udhalilishaji kwenye kriteria hii. Kwa mantiki hiyo, kuconcentrate kwenye pornography pekee bado inakuwa sio solution. Tunatamani tuangazie maeneo yote ambayo yataweza kupelekea mtoto kudhalilishwa mtandaoni na faragha yake kuweza kuwa hatarini. Kwa mfano, inatokea watoto wanaweza kuingia kwenye udhalilishaji wa mitandaoni hata sauti zao na picha zao zinapokuwa zinaonekana mitandaoni. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, utashangaa ni kwamba watoto wetu wanakuwa mapema wanapata vifaa ambavyo vinawapelekea wanakuwa na uraibu wa mitandaoni. Muda mwingi mtoto anatumia kifaa ambacho kinampelekea anatumia muda mwingi kutumia mitandao, na mwisho wa siku ndo tunazungumza faragha ya mtoto inakuwa hatarini na inapelekea yeye mwenyewe kuingia katika uhatarishi wa kuweza kudhalilisha mitandaoni. Sasa sheria hii ninaiomba ikaangazie namna ya kucontrol, sio tu swala la kuwa exposed watoto mitandaoni, lakini namna gani itaweza kucontrol kwa kutumia tehama hii vipatikane vifaa ambavyo mtoto ataendelea kupata exposure ya mtandao na kuhakikisha tunazuia maudhui hatarishi yasimfikie mtoto. Nimeona YouTube Kids wana control hiyo. Kwa hiyo na sisi tuende tukachukue challenge ile ya YouTube Kids tuweze kuicustomize, tuione katika mazingira yetu ya nchini tunaweza kufanyaje kuweza kuhakikisha maudhui hatarishi hayamfikii mtoto. Lakini nimeona nchi kama Belgium, France wamebani matumizi ya smartphones kwa watoto wa primary schools. Hii pia inaweza ikawa ni means ya kucontrol matumizi mabaya ya watoto kwenye mitandao yetu. Mheshimiwa Spika, vile vile tumeona nchi kama Marekani imeshatoa takwimu kuonyesha ongezeko la cyber crime kwa watoto wetu. Lakini tumeona Umoja wa Mataifa kupitia ITU, International Telecommunication Union, wamekuja na mkakati wa COP, Child Online Protection. Na hata nchini kwetu nimeona hatua zimeanza kuchukuliwa kuingia kwenye mkakati huu madhubuti wa kumlinda mtoto mtandaoni. Kwa hiyo mimi ninachoona, sheria na sisi wote tuweke nguvu katika namna ambavyo tutaweza kumlinda mtoto mtandaoni, kwa sababu hatutokuwa taifa lenye tija na kwenda sambamba na hali ya kidunia kama watoto wetu watachelewa kuingia mitandaoni. Juzi wakati tumekwenda kuzindua Dig Track, track ambayo inakuwa ni kama Mobile laboratory ya kitehama, na naibu waziri mkuu ndo alikuwa mgeni rasmi. Mwenyekiti wa bodi jaji yule alikuwa anasema yeye ameweza kutumia mtandao na kuingia kwenye mambo ya tehama baada ya kufika chuo kikuu. Kwa hiyo hatuamini kama Tanzania watoto wetu wachelewe kuingia kwenye matumizi ya mtandao mpaka wafike chuo kikuu, na serikali inaamini hivyo, ndio sababu imefanya juhudi kubwa za kutosha, lakini kipekee haitoshi. Lazima tuone namna gani tuna control kwa kupitia teknolojia ya tehama maudhui hatarishi kufika kwa watoto katika umri mdogo, lakini vile vile tuzuie uraibu mitandaoni. Watoto wasipewe vifaa ambavyo vitawapelekea muda mwingi kuconcentrate kutumia vifaa hivyo na kupoteza muda mwingi wa kufanya mambo mengine ya masomo, lakini wanaendelea kuwa waraibu wa mitandaoni. Kwa hiyo mimi naona kabisa sheria iangazie mambo mengine pia, sio pornography peke yake, mambo mengine yote ambayo yanapelekea watoto kuwa exposed mitandaoni, na ili maudhui hatarishi yasiweze kuwafikia. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Mheshimiwa Ulenge, asante sana. Waheshimiwa Bunge, kuna wageni ambao wameingia hapa bungeni baada ya tangazo la wageni la awali. Nitawatangaza hawa wageni ili wale ambao wanataka kutoka wanaweza kutoka. Kwanza tutaanza na tangazo la wageni walioko jukwaa la Spika. Tunaye Mheshimiwa Christine Grau ambaye ni balozi wa Umoja wa Ulaya nchini Tanzania, na karibu sana. Karibu sana bungeni. Ameambatana na ndugu Joseph Minde ambaye ni afisa habari ubalozi wa Umoja wa Ulaya nchini Tanzania. Asante sana. Yupo ndugu Natasha Abdul Rauf Mzee ambaye ni afisa dawati la Umoja wa Ulaya, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Yupo ndugu Sabinus George Mwita, afisa mambo ya nje, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Karibuni sana. Tunao wageni wengine, tunao wageni saba wa Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima ambaye ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Hawa ni wadau wa sheria ya ulinzi wa mtoto kutoka wizara na taasisi za serikali. Yupo ndugu Felista Mdemu, kaimu katibu mkuu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Asante sana. Yupo ndugu Monica Mbogo, mkurugenzi msaidizi sehemu ya makosa ya mtandao, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Mheshimiwa Mwajabu Mvungi, naibu msajili Mahakama Kuu ya Tanzania. Ndugu Ibrahim Liguo, kaimu mkurugenzi sera na mipango, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Karibuni sana. Wapo wageni pia wa waheshimiwa wabunge, wageni 38 wa Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, waziri wa madini. Hawa ni taasisi ya wanawake na Mwalimu Nyerere kutoka jijini Dodoma. Karibuni sana. Wageni wa Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo ambao ni wanafunzi 76 na walimu 7 wa shule ya sekondari ya wasichana Usula kutoka jijini Dodoma. Karibuni sana. Tunao wageni waliotembelea bunge kwa ajili ya mafunzo, wanafunzi 97 na walimu 5 kutoka shule ya awali na msingi ya El Shaddai kutoka jijini Dodoma. Karibuni sana. Wanafunzi 68 na walimu 3 wa shule ya sekondari Bara kutoka jijini Arusha. Karibuni sana. Jina hapa limeandikwa shule ya sekondari Bara. Sasa sijajua kama ndio jina ama limekosea. Kama tumekosea tunaomba radhi. Kama liko sawa sawa basi karibuni sana bungeni. Waheshimiwa wabunge, matangazo mengine yatasomwa baadaye tukishahitimisha shughuli za bunge. Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba, atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Hassan Omar King. Mheshimiwa Eric James Shigongo ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye sheria hii muhimu, sheria hizi muhimu zinazohusiana na ulinzi wa mtoto. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kukupongeza wewe mwenyewe leo kwa kuona umuhimu wa swala hili. Karibu robo tatu ya jukwaa lako la wageni umewaleta wale ambao tunawajadili, yani watoto wasikilize tunajadili nini kuhusu wao. Nakupongeza sana Mheshimiwa Spika. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, niipongeze wizara. Katika moja ya wizara changa ni wizara hii ambayo inashughulika na watoto, na bunge limekuwa na concern kubwa sana kuhusiana na hali ya maadili na ulinzi wa watoto katika nchi yetu. Ndani ya muda mfupi mmeweza kuja na mabadiliko makubwa sana ya sheria kwa ajili ya kuwalinda watoto wetu. Kusema kweli, Mheshimiwa Spika, wamefanya kazi kubwa na wameleta mabadiliko makubwa, japo yako mengi ambayo wameacha, lakini kwa kuzingatia unyeti wa jambo hili na wapongezeni sana, angalau tumeanza na hatua nzuri. Mheshimiwa Spika, pamoja na uharaka katika kuleta mabadiliko ya sheria hii ili kuweza kulinda watoto wetu, zipo sheria nyingi kama ambavyo kamati imeshauri, zipo sheria nyingi ambazo bado zimeachwa nje, ambazo ni za muhimu, ambazo ni za msingi na ambazo bado bila kubadilisha sheria hizo, unyanyasaji na ukatili wa kingono kwa watoto wetu hatutaweza kukomesha. Mheshimiwa Spika, bunge hili limekuwa tukisema mara kwa mara, tunayo changamoto kubwa sana ya wazazi kuwaozesha watoto wao chini ya umri wa miaka 18. Na mimi kama sehemu ya machampion nimewahi kusema hapa mara kadhaa. Mheshimiwa Spika, nilivyosikia inaitwa sheria ya ulinzi wa mtoto na unyanyasaji wa kingono kwa watoto, nilidhani moja kati ya sheria itakayoletwa hapa ni sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kwa ajili ya kubadilisha vifungu vile. Vifungu hivi viwili vimeshabatilishwa na mahakama, bunge hili limeshaazimia, serikali ilishatoa ahadi, kongamano la kitaifa lilishakaa. Nini mkwamo unaofanya tusibadilishe sheria hii inayowafanya watoto wetu waolewe chini ya umri? Mheshimiwa Spika, madhara ni makubwa sana. Watoto wetu wanaolewa katika umri mdogo, wanapata watoto katika umri mdogo, inahatarisha maisha yao. Nilidhani sheria hii ingeletwa, Mheshimiwa Spika, ili tuweze kuipitia na kuibadilisha, tuweze kuwasaidia watoto wetu waende kwenye ndoto zao. Mheshimiwa Spika, nimeona serikali imeweka adhabu kali sana na imeongeza viwango vya adhabu katika makosa yanayohusiana na ukatili kwa watoto na hasa ukatili wa kingono. Lakini Mheshimiwa Spika, kumfunga huyu mtuhumiwa jela peke yake haitoshi. Peke yake haitoshi. Yule mtoto aliyeathirika na huyu mtu aliyemfanyia ukatili anapata faida gani? Ni lazima tuweke vifungu vinavyoipa nguvu mahakama ya kumlipa fidia mtoto aliyefanyiwa ukatili wa kingono. Ni lazima tuweke vifungu hivyo, Mheshimiwa Spika, na nimeona mapendekezo ya wadau yameomba tuweke vifungu vya fidia kumfidia yule mtoto aliyefanyiwa ukatili wa kingono. Mheshimiwa Spika, nimeona mahakama zetu zimepewa nguvu ya kuboresha mazingira ya faragha katika kesi zinazohusu watoto. Lakini Mheshimiwa Spika, hapa changamoto sio nguvu yani sio mazingira ya faragha. Changamoto ni mazingira ya mahakama zetu jinsi zilivyo. Mahakama zinazosikiza kesi za watoto ni chache sana nchini, na zile zilizopewa nguvu ya kusikiliza kesi za watoto hazina mazingira mazuri kwa ajili ya kuweka faragha kwa watoto wetu. Mheshimiwa Spika, hatuna changamoto kubwa sana ya kisheria hapa. Tuna changamoto kubwa sana ya usimamizi, utekelezaji na bajeti inayopelekwa kwenye mahakama hizi ili kuweza kuweka faragha kwa watoto hawa ambao kesi zao zinakuwa zinasikilizwa mahakamani. Mheshimiwa Spika, naishukuru serikali imezungumzia swala la kuathiri watoto katika ibara ya kifungu cha ibara ya 60 ya marekebisho haya ya sheria, na imekwenda mbali kwa kutoa kesi ambazo zinahusiana au mashauri yanayohusiana na kuathiri watoto na kupeleka katika mahakama za watoto. Bado tuna changamoto, Mheshimiwa Spika. Mahakama hizi za watoto ni chache sana nchini na zilizopo hazina uwezo. Mheshimiwa Spika, wamekwenda mbali, wanasema katika swala la kuathiri watoto eti yule mzazi ambaye anadhani mtoto wake ambaye tayari ameshaathiriwa Anaweza kwenda mahakamani kuiomba mahakama mtoto yule arudishwe kwa sababu ya kulinda yule mtoto asipate ukatili wa kingono. Mheshimiwa Spika, wote tunafahamu hapa. Kwanza, watu wengi wanaowatoa watoto hawa kwa ajili ya kwenda kuasiliwa, wanawatoa kwa sababu hawana uwezo wa kuwalea. Wengine wanawatoa kwa sababu mazingira walionayo sio mazuri kwa ajili ya kulea watoto hawa. Na yule anayeasili yule mtoto anaenda kuwekeza, atamsomesha. Wakati mwingine watoto wanaandikwa mpaka kwenye mirathi za mali za wale wanaoasili. Unampa haki yule mzazi kumchukua mtoto baada ya muda fulani, kwa sababu ataweza kuestablish kwamba yule mtoto ananyanyaswa kingono. Mheshimiwa Spika, yule mtu aliyemwasili yule mtoto na kuwekeza kwenye elimu, mali, nguvu na malezi ananufaika vipi? Mheshimiwa Spika, mimi nakubaliana kabisa na swala la kuwalinda watoto wetu wasiende kwenye ukatili, lakini tunapoziba mwanya mmoja tusifungue mwanya mwingine. Mtu anaweza kwenda kumnyang'anya mtu mtoto wakati yule aliyeasili hana mtoto, anamtegemea yule mtoto kama mrithi wake, anamtegemea yule mtoto kama mlezi wake, anaenda kuchukuliwa mtoto yule, unamlinda vipi? Mheshimiwa Spika, ni lazima tuweke utaratibu wa namna wa kudhibiti hilo. Mheshimiwa Spika, sheria, mabadiliko madogo ya sheria ibara ya 102 na 103 inaongelea swala la kumsaidia mtoto asichangamane na mahabusu au wafungwa wengine ambao ni watu wazima. Ni kweli hivi hapa changamoto ni sheria au ni miundombinu mibovu ambayo tunayo? Mimi ninavyoona, Mheshimiwa Spika, selo zetu kwa maana ya mahabusu, magereza yetu bado hayajatengenezewa miundombinu mizuri kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu. Hapa kuna changamoto ya kibajeti, kuna changamoto ya utekelezaji. Watu wazima wanapokuwa wafungwa wanapewa kazi za mikono kwa ajili ya kufanya. Watoto hawa wanawezaje kuendelezwa katika mtaala wa elimu ili atakapoonekana hana hatia arudi kwenye mfumo? Wanapelekewa walimu kule magerezani, wana hosteli zao kwa ajili ya kukaa. Mheshimiwa Spika, hapa tuna changamoto ya kiutendaji. Ni kweli tunaweza tusiwe na walimu wa kutosha kutembelea magereza zote. Tunabadilisha sheria ya mtandao hapa. Tunawezaje kutumia TEHAMA kwa ajili ya kuwasaidia watoto walioko kwenye magereza na selo wakiwa wanasubiri hatima ya kesi zao waweze kupata elimu? Mheshimiwa Spika, jambo lingine Mheshimiwa Spika, ambalo kiukweli nadhani wizara ilikimbia kwenda kulifanya wakati hatuna maandalizi, niseme ni premature, ni swala la kuhusisha maafisa ustawi wa jamii kusikiliza makosa madogo madogo yanayohusiana na watoto. Mheshimiwa Spika, hili naliangalia katika nyanja tatu. Nyanja ya kwanza, chombo cha mwisho kwa mujibu wa katiba cha kutoa haki ni mahakama. Ukisema maafisa ustawi wa jamii watatoa haki, unakuwa umepoka ile nguvu ya mahakama ya kikatiba ya kusimamia kesi. Ushauri wangu Mheshimiwa Spika, ni lazima tuwe na kifungu maalum kinachosema kama mtu hatoridhishwa na uamuzi uliofanywa na afisa ustawi wa jamii anaweza kwenda kwenye mahakamani. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, Mheshimiwa Spika, nimepita kwa haraka haraka, mimi sio mjumbe wa kamati. Nini maana ya makosa madogo madogo? Tafsiri yake hasa ni nini? Hasa kwenye mazingira ambayo kamati yenyewe imesema tuna upungufu wa asilimia 95.3 wa maafisa ustawi wa jamii. Na wengi ambao wanafanya kazi ya maafisa ustawi wa jamii ni mapolisi wa kike au mapolisi. Mheshimiwa Spika, unavyosema makosa haya ni madogo, unamaanisha nini? Mheshimiwa Spika, ni lazima tutoe tafsiri ya makosa madogo ni nini. Lakini ni lazima Mheshimiwa Waziri aje hapa kutueleza. Unatoa mamlaka makubwa namna hii, tena wamepewa na mamlaka mengine kwamba yani kwenye mahakama zote mashauri yote yanayohusu watoto, ibara ya 115, ni lazima shauri hilo awepo afisa ustawi wa jamii. Tunamtoa wapi? Tuna upungufu wa zaidi ya asilimia 95 ya maafisa ustawi wa jamii nchini. Leave alone commitment aliyoiweka Mheshimiwa Waziri kwenye bajeti ya mwaka 2022/23 kama sikosei, alisema anaenda kuajiri maafisa ustawi wa jamii. Na kulikuwa kuna confusion kubwa sana, au anawalenga maafisa maendeleo ya jamii ambao sisi TAMISEMI tumeshawapa kazi nyingine, sasa hivi wataenda kusimamia mambo ya mikopo. Kwa hiyo watasimamia mikopo hawao, mashauri ya watoto hawao. Watawezaje Mheshimiwa Spika? Ni lazima tupate majawabu. Tusitunge sheria ili mradi inafurahisha kwenye karatasi, lakini kimsingi haitekelezeki. Hawapo hawa maafisa ustawi wa jamii. Kwanza mnaenda kukwamisha mchakato mzima mahakama na kuchelewesha kesi. Yaani afisa ustawi wa jamii mwenyewe yuko mmoja, manispaa nzima ile ya Shinyanga, Leo aende mahakamani huku, kesho aende mahakamani huku, hajasimamia kesi za ndoa, mara kuna ubakaji, mara ataweza wapi? Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa nataka nipate ufafanuzi wanavyotunga sheria hii, wanafikiria itatekelezekaje? Kwa sababu katika mazingira ya kawaida haitekelezeki, kwa sababu hawa maafisa ustawi wa jamii hawapo, bajeti tulishapitisha, hakuna tangazo lolote la serikali linalotoa kibali cha ajira cha kuajiri angalau 50%. Watawatoa wapi maafisa ustawi wa jamii ili waweze kushiriki kwenye kesi zinazohusiana na ukatili kwa watoto wetu? La mwisho, Mheshimiwa Spika, wameleta mabadiliko hapa ya sheria ya mtandao. Lakini Mheshimiwa Spika, lazima tujue ukatili wa kingono kwa watoto kwenye kupitia mitandao unaanzia wapi? Mimi serikali hii sina wasiwasi, najua ina wataalamu wazuri sana. Wanatushauri nini sisi? Wanakuja na mapendekezo gani kwenye mazingira ambayo watoto wadogo wanapewa hizi simu janja kutumia? Ninajua watoto ni lazima wapewe chombo cha mawasiliano ili waweze kutoa taarifa pale wanapodhani wametendewa ukatili, hasa ukatili wa kingono. Lakini simu zenyewe ndio hizi hizi ambazo sasa hivi yani zinakupa pendekezo, ingia huku, ingia huku, ndio hizi hizi. Nini mkakati wa wizara ikishirikiana na wizara ya mawasiliano kuhakikisha kwamba simu wanazopewa watoto kwa ajili ya usalama wao na kutoa taarifa haziingizi mambo ambayo hayaruhusiwi kuonwa na watoto chini ya miaka 18. Nchi zingine, Mheshimiwa Spika, wameweka vizuri kabisa, wapewe zile landline ambazo zina namba na toll free namba ya wizara itakopo pale. Yani mtoto ana namba maalum za kupiga na atawasiliana kwa sababu maalum. Lakini sisi leo unakuta mtoto ana miaka 6, ana miaka 5, ana smartphone. Na akiingia kwenye smartphone nyumbani kuna free wifi. Akiingia kwenye free wifi anaweza kuperuzi chochote anachokitaka. Wakati huo wazazi tuko maofisini. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, nakushukuru sana na naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Ali Hassan Omar King atafuatiwa na Mheshimiwa Eric James Shigongo. Mheshimiwa Jessica Jonathan Msambatavangu ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa hii nafasi, lakini awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na uzima na leo kusimama katika bunge lako hili tukufu kuweza kutunga sheria hii ya kumlinda mtoto. Mheshimiwa Spika, kuna msemo wa Kiswahili unasema udongo upate ulimaji. Ili huu msemo una utata kidogo. Manake unaweza ukasema kwamba udongo upate ulimaji ili kwa ajili ya ufinyanzi, utaufinyanga vile unavyotaka, utaukunja unavyotaka, kwa sababu umeupata udongo wa maji, na ukikauka inakuwa huwezi kuweza kusanifu unavyopenda. Lakini udongo upate ulimaji, panapo udongo mzuri, ukipata mkulima anayelima vizuri, basi ule udongo utaleta manufaa na mazao bora. Sasa tunapozungumzia mtoto, manake kwamba kambare mkunje bado angali mbichi, ndicho ambacho nachosema, kuwalinda na kuwatunza watoto ili kuweza kuwafundisha mambo mazuri. Mheshimiwa Spika, mimi nataka nichangie katika sheria ya makosa ya kimtandao ambapo wengi wamegusa hapa. Cyber terrorism, ibara ya 7 ya marekebisho haya, lakini kifungu kipya cha 19A ambacho kinazungumzia hayo makosa ya kimtandao mpaka inapofika mabano 4, mabano 1 mpaka mabano 4, ambapo imezungumzia mpaka adhabu ambayo itakayotolewa. Naipongeza sana serikali kwa kuleta hili wazo, lakini pamoja na kuleta jadwali la marekebisho ambayo wameongeza kitu pale. Kwa hiyo naipongeza sana serikali. Mheshimiwa Spika, zipo sababu nyingi sana za kuzuia hivi vitu au kufanya visitokee. Leo watoto wanaangalia vitu hivyo ambavyo hujui wanajifunza kitu gani, lakini matokeo yake unakuja kumuona mtu ameshakuwa kijana anaweza kuikamata silaha akamudu akapambana na jeshi zima kwa yeye peke yake. Unajiuliza huyu alijua wapi? Ziko taarifa ambazo katika nchi hii kuna vijana wanasafiri, wanaondoka, wanaenda nchi za kigeni, nchi za jirani, wanakwenda, unakuja kumkuta amejiunga na kundi la ugaidi. Alianza wapi? Lakini pia ziko taarifa Za makundi mengine ambayo yanaanzishwa humu ndani kwetu, yanakuja kupambana na nchi yao. Unakuja kujiuliza hawa watu waliandaliwa vipi, walikuzwa vipi? Sasa haya mimi naunga mkono kwa serikali kuweka hii adhabu, ila tuangalie na tuchuje vizuri, maana isije ikaje ikawa akaingizwa mtu ambaye hahusiki. Akiingizwa mtu ambaye hahusiki, hii sheria itakuwa imeshaharibu. Ila na ushauri sasa kwa serikali, ni kweli mtoto unapomkosesha jambo fulani atafuata jambo jingine, na ndipo pale tunaposema kwamba akilikosa la mama atanyonya hata la punda. Sasa je, hili la mama anapewa? Sasa kama la mama hapewi, atakwenda kunyonya la punda, na kwenda kutizama hivyo vitu ndo anaenda kunyonya la punda. Kwa hiyo niseme kwamba serikali ianze kuangalia kuwanyima fursa vijana hawa, au jamii ianze kuwanyima fursa vijana kwenda kuangalia hiyo mitandao na kuangalia hayo mambo mengine ambayo hayafai. Vinginevyo tutakuja kulaumu bure, lakini kwa sababu tuliwaachia fursa pana ya kuweza kuangalia hivyo vitu. Alafu udhibiti wa usambazaji wa hivi vitu, udhibiti wa usambazaji. Nchi nyingine huko ikisha kufika muda fulani mitandao hii haipatikani, lakini leo mtoto mpaka analala kitandani anaperuzi anachotaka. TCRA mko wapi? Watu ambao mnoshughulika na cyber crime mko wapi? Watu wanafanya hivyo vitu wanavyovitaka. Lakini chengine ambacho nikiseme leo, kila pahala pamejengwa. Zamani kwenye mtaa kuna sehemu ya kwenda kuchezea watoto. Tumeshawanyima watoto fursa ya kucheza, watoto watakimbilia nini? Tumewanyima watoto fursa ya kucheza, watoto sasa hawachezi. Enzetu sisi kiwanja cha mpira tuko pale watu 20 tunalindana sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini sasa viwanja vyote vya mtaani vimeshajengwa, tunawanyima watoto sasa wanakimbilia huko kwenye mitandao, kwa sababu unaenda kwenye mtaa wote umekuwa uko block, hakuna hata sehemu ya kucheza. Chengine mheshimiwa, mambo ya michezo. Mambo ya michezo katika mashule na katika mitaa yahamasishwe, kwa sababu yatapunguza watoto kwenda kujishughulisha na mambo ambayo hayana maana. Lakini chengine, vifaa ambavyo watoto wanatumia au programu ambazo watoto wanatumia ziwe accessible. Vinginevyo zikikosekana hizi program za watoto, watoto ndio watakwenda kuhusika na mambo hayo. Kwa hiyo hatua hizi kama tutazichukua, tutapunguza hili suala la watoto kuingia mitandaoni wakaangalia vitu vingine. Lakini chengine, kuna michezo ya watoto kama mfano mabembea na vitu vingine, kwani visiondolewe kodi, wakaekewa vile vitu ambavyo wanavyovitaka, watoto wakawa wanacheza, tukawadhibiti hawa watoto katika njia hiyo. Mheshimiwa, katika jambo jingine ambalo ninalotaka kuchangia katika mapendekezo ya sheria hii, ibara ya 27 ambayo imependekeza kifungu kipya cha 96A cha mabaraza. Kwenye mabaraza hapa kumetajwa kwamba kuanzia la vijiji mpaka mkoa, TAMISEMI watashughulika na wizara hii ya maendeleo ya jamii, lakini kuanzia taifa pale wizara hii ndio itakayoshughulika. Wasiwasi wangu hapa kuna budget implication katika wizara ya TAMISEMI, lakini na katika wizara hii. Siku zote hicho ndio kile ambacho nachosema, haya majukumu kwamba hii sekta iko kwa wizara hii ya maendeleo ya jamii, lakini sasa mlezi wa mabaraza ni TAMISEMI. Sasa ikiwa mlezi wa mabaraza yale ni TAMISEMI, hii budget inawezekana waziri wa maendeleo ya jamii anataka, lakini kule kwenye TAMISEMI sio priority yao, na haya mabaraza yameanza kutajwa kuanzia vijiji na kuendelea. Na sheria yenyewe hii yote ukitizama, wanatajwa maafisa ustawi watashughulika na vitu ambavyo vipo. Amezungumzia pale dadangu Salome kwamba katika uajiri serikali imesema itaajiri maafisa ustawi 400, lakini maafisa ustawi wale 400 watakaoajiriwa ni kutokana na maelekeo yale ya kule nyuma, sio kwa mujibu wa utungaji wa sheria hii. Hii sheria hii sasa imekuja na vitu vingine, wanahitajika watu zaidi ya 400. Ina maana kwamba ajira kwa maafisa ustawi ni lazima, na hapa gap imeshatajwa na kamati kwamba gap ilikuwa, na hii ni ripoti ya CAG. Hii ni ripoti ya CAG ndiyo inosema hivi kwamba Kuna upungufu wa asilimia 95.3 ya maafisa ustawi. Tunaajiri pale 400, lakini tutakwenda kufanya nini baada ya hapo? Chengine mheshimiwa, kabla sijaliziwa kengele, na kuja katika masuala ya kuasili mtoto. Kuasili mtoto kwa mgeni, mimi nilikuwa naona tuweke masharti. Kwa nini tukasema kwamba kumlinda mtoto? Tunamlinda mtoto ili apate haki zake. Katika nchi yetu sisi haki za mtoto zinadifainiwa tofauti na haki za mtoto zinavyodifainiwa katika nchi nyingine. Hivyo hapa akatoka mtu Marekani akaenda kumwasili mtu Malawi, sitaji kwa jina, nataja vitu hizo, lakini yule mtoto badili yake amekuwa kinyume kimbele. Alikuwa mwanamme lakini sasa sio mwanamme tena, anavaa mpaka na nguo za kike. Lakini kutokana wao ile haki ya mtoto anaidefine vipi? Kwa hiyo pamoja na kutoa miaka hiyo mitatu kwamba mtu akae achunguzwe, lakini tutizame kuna mataifa kwamba hata wale watu wabaya, hata wale mashoga wanapoandamana hapa ndo wanapokelewa huko. Sasa je, anakuja mtu anataka kuasili, atakaa miaka mitatu, si ana lengo lake bwana? Hao ni tabu, kwa sababu anasubiri afanikiwe, aondoke na watu, ende zake akafanya mambo yake. Kwa hiyo katika kuasili nilikuwa naomba mheshimiwa tuangalie yale mazingira na utamaduni wa wale watu. Chengine nilikuwa nataka ije sheria itoe tafsiri hasa nini maana ya mtoto. Maana anaweza akapigwa mtu ana mimba ya miezi 6, alafu mama akaathirika na mtoto akafa na akaenda akazikwa. Sasa je, huyu alokufa tumboni si mtoto? Huyu mtoto hakupata chakula bora, huyu alikuwa na haki ya kupata chakula bora ili asiwe mdumavu, lakini bado akawa mama hakupata kitu kizuri, hakumtunza, hakwenda kliniki kwa wakati, mtoto akazaliwa akawa mdumavu. Tumemkosesha haki ya kuja kuishi baada ya kupata ule udumavu ambao kaupata tumboni. Ila Mungu yeye ndo alisema kwamba amemuumba mwanadamu kutokea tumboni kwa mamake, tokea kwa mamake na kwa babake, kwa sababu hata na tabia zinatokea huko. Sasa na sisi tujaribu kutoa tafsiri ya mtoto, na hata mtu hapa leo akaenda akampiga mjamzito ataambiwa kaua mtoto. Sasa tafsiri, tuwe na tafsiri pana ya mtoto ili tujue kwamba ni nani mtoto. Tukianza kutokea 0 mpaka 18 tujue huku nyuma pia iko hivyo hivyo. Na kwa sababu hata Mungu anasema kwamba msiwaue watoto wenu kwa kuogopa nini? Shida. Kuogopa shida manake kwamba mtu amekwenda amefanya zinaa, alafu anaona aibu kwamba anatoa mimba, ndo ameua mtoto. Kwa Mungu iko hivyo. Sasa sisi mtoto tunamdefine vipi? Nilikuwa naomba sisi kama taifa ili tumdefine mtoto vizuri apate haki zake, kwa sababu pia tunakumbana na tatizo la udumavu wa watoto, na udumavu huo tutakuja kuzaa taifa ambalo litakuwa sio zuri. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, ila atakapofika katika ibara ya 7 ya mapendekezo katika kupitisha kwenye kamati, kulikuwa kuna jambo kidogo nilikuwa naomba nichangie. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Eric James Shigongo atafuatiwa na Mheshimiwa Jessica Jonathan Msambatavangu. Mheshimiwa Dr. Pindi Hazara Chana ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kwa kumshukuru Mungu kunipa nafasi ya kusimama ndani ya bunge hili kutimiza wajibu wangu. Mheshimiwa Spika, ninamshukuru sana na nampongeza sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na timu nzima ya wizara yake na kamati kwa ujumla kwa kazi nzuri walioifanya kwa mabadiliko ya miswada hii mitatu. Wamefanya kazi nzuri, wanaistahili pongezi. Na mimi binafsi kabla sijazungumza sana, naomba Mheshimiwa Spika niunge mkono hoja. Nimesoma sheria hizi na kubali mabadiliko yote tuyapitishe na yakafanye kazi kuokoa maisha ya mtoto wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Alipoingia tu madarakani alifanya jambo moja kubwa ambalo Watanzania wote tulishuhudia, kuonyesha kwamba kweli amedhamiria kumlinda mtoto wa Tanzania. Mara moja akishirikiana na TCRA walibani mitandao yote ya pornography kwenye taifa letu. Watu walianza kuwa wanalalamika, baadhi ya watu kwamba yale mambo hayaonekani. Haya mambo hayaonekani kwa sababu Mheshimiwa Rais aliamua kulinda watoto wa nchi hii, nampongeza sana kwa jambo hilo. Mheshimiwa Spika, nimesimama hapa kama baba wa watoto, ambao kila siku nataka wakue waje watoto wenye faida kwa familia, kwa taifa na kwa ulimwengu. Kwa hiyo kama mzazi nitaongea kwa nafasi yangu, na maana ninalo jukumu kwa kutimiza wajibu wangu wa kuwalinda watoto wangu na kulinda watoto taifa hili ili kusudi waweze kuja kuwa faida kwa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, sisi wote hapa ni matunda ya watu walioishi kabla yetu. Mimi ni matunda ya wazazi wangu, ni matunda ya wazee wetu wa mwanzo, Mwalimu Nyerere na wenzake, ambao kwa ujumla wao walitunga sheria, walitunga kanuni ambazo zimenifanya niwe raia niliyoko hapa. Kama ni raia mzuri, sifa zote zinaenda kwao kwa kazi nzuri walioifanya. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi pia na wajibu kwa watakaofuata baada ya mimi. Ndio maana niko ndani ya bunge hili tukufu, natunga sheria kuwalinda wale ambao watafuata baada ya kizazi changu, kama walivyofanya waliotangulia, na mimi niko ndani ya bunge kufanya kwa wale watakaokuja baada ya mimi. Nafikiri waheshimiwa wabunge, ndio kazi yetu, ndio maana tuko mahali hapa. Mheshimiwa Spika, nahisi nina wajibu wa kufanya jambo hilo siku ya leo kwa kutunga sheria. Kutunga sheria ndio kazi yangu ndani ya bunge hili, na katika sheria hizi nimezisoma, kwa kweli nakubali kabisa tunao wajibu wa kuwalinda watoto wetu ili wasije wakaharibika. Mheshimiwa Spika, hakuna mama hata mmoja ambaye huwa anazaa jambazi. Wakasema leo mama fulani amezaa jambazi, leo mama fulani amezaa mwizi, leo mama fulani amezaa dokta. Hapana, wanawake wote huwa wanazaa watoto. Lakini hawa majambazi wanatoka wapi? Hawa wezi wanatoka wapi? Mheshimiwa Spika, hawa wezi wanatengenezwa na mazingira katika kukua. Mtoto alitakiwa kuwa daktari, anaishia kuwa jambazi. Alitakiwa kuwa injinia, anaishia kuwa kibaka. Alitakiwa kuwa mchungaji, anaishia kuwa mtumiaji wa madawa ya kulevya. Mazingira. Mheshimiwa Spika, tukishindwa kutimiza wajibu wetu kama bunge ya kuwalinda watoto wetu waliotarajiwa kuwa madaktari, wataishia kuwa mtaani wanavuta madawa. Mheshimiwa Spika, nafurahi sana kuwa sehemu ya mchakato huu. Kuwa sehemu ya mchakato huu nafurahi sana kwamba nashiriki kutunga sheria ambayo itamlinda mtoto wangu, itamlinda mtoto wa Kunambi ili aweze kuwa mtoto mzuri siku za baadaye, aweze kutumikia nchi yake. Mheshimiwa Spika, watoto hawa huzaliwa hawajui chochote, wanaingia duniani hawajui chochote, ni kama sponji. Sponji ikitiwa maji inajaa. Wanakuja watoto wazuri kabisa, lakini katika kukua kwetu, mambo tunayowatendea, mambo tunayowaonyesha, watoto wetu wanabadilika, wanaharibika, wanakuwa tofauti. Nimekutana na kina mama wanalia, nimekutana na wazazi wanalia, watoto wao wameharibika. Mheshimiwa Spika, kazi hii tunayoifanya leo ni kazi ya msingi sana kusaidia watoto wa taifa hili ili waweze kuwa na faida kwa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kazi hii nitaifanya kwa uaminifu wangu wote, kwa sababu najua kama sisi tuliomo ndani leo tuna faida kwa nchi yetu, na sisi tutengeneze watoto ambao watakuwa faida kwa nchi yetu miaka 30 ijayo. Mheshimiwa Spika, tukatae tukubali, miaka 100 ijayo wote sisi tutakuwa tumeshakufa. Hakuna mtu hapa ndani atakuwa hai miaka 100 ijayo, wote tutakuwa tumeshakufa. Lakini nchi hii itakuwepo na watakuwepo watu wapya kwenye nchi hii ambao wataangalia nyuma maamuzi tuliyofanya, wakasema maamuzi yaliyofanywa na bunge la Dr. Tulia Ackson Mwansasu yametusaidia kuwa watoto bora. Ndio maana Mheshimiwa Spika, nasimama hapa kwa ujasiri kabisa kukupongeza wewe, kumpongeza Mheshimiwa Waziri kutuletea miswada hii. Tupitisheni sheria hizi zikasaidia nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nina ushauri wa mambo manne tu. Manne tu niweze kuokoa muda, niwape na wenzangu wazungumze. La kwanza, tunaishi kwenye nyakati za tofauti. Tunahitaji maamuzi ya tofauti. Wazungu husema we live in extraordinary times, we need extraordinary decisions. Kwa hiyo tuko kwenye nyakati tofauti, maamuzi yawe tofauti. Sheria zetu hizi ziwe tofauti, ziendane na wakati. Miaka 10 iliyopita, Mheshimiwa Spika, hapakuwa na TikTok. Miaka 10 iliyopita hapakuwa na Snapchat. Leo hii tunatunga sheria, huwezi ukajua kesho asubuhi wenzetu watagundua nini. Kwa hiyo kesho wanaweza kaja na tap tap. Tap tap hiyo ambayo inahatarisha na maisha ya watoto wetu. Swala la kubadili sheria, swala la kurekebisha sheria lazima liwe ni swala la mwendelezo. Mheshimiwa Waziri, tunabadilisha leo. Kesho asubuhi wakituletea wazungu jambo la tofauti na waharibu watoto, lete sheria tena kesho asubuhi tubadilishe hapo. Mwisho wa siku ni lazima tulinde akili za watoto wetu ili waweze kuwa watoto sahihi. Tuna sheria hizi tatu. Nimefurahi sana. Nimesoma, sio mjumbe wa kamati.
Mwanasheria wangu hapa Taya alikuwa ananieleza, ananifundisha mambo mbalimbali ya kisheria. Nimesoma, amenipitisha, nimeelewa. Lakini Mheshimiwa Spika, napendekeza na ombi moja kwa Mheshimiwa wabunge, tuilete hapa na sheria ya vileo. Sheria ya vileo tuipitie. Haiwezekani Mheshimiwa Spika, kwenye taifa hili inataka kufika mahali kama tunatengeneza jamii ya watoto watumiaji wa pombe na walevi. Haiwezekani. Leta sheria ya vileo hapa tuifanyie marekebisho. Pombe zimekuwa bidhaa ya bei rahisi sana kwenye taifa hili. Kuna pombe za 500 Mheshimiwa Spika, 500. Mtoto anaenda shule ananunua kile kinaitwa kisungura kwenye duka la mangi, na mangi anauza kile kipombe wala hana leseni. Leseni ya vileo ipo, halmashauri zetu zipo, wala hazisimamii. Watoto wetu wanaishia kutumia madawa, wanakuwa walevi wa pombe. Pombe badala ya kuuzwa kwa bei kubwa inauzwa 500. Hebu fikiria 500. Mwanangu nikimpa nauli anachukua 500, anaenda shuleni na mfuko wa madaftari, anaenda kwa mangi ambaye hana leseni, anapimiwa. Siku hizi inapimwa, anakunywa, anaenda shule amelewa. Mheshimiwa Spika, hapana. Sheria tatu tumezirekebisha, leta sheria ya vileo hapa tuipitie na yenyewe, tusaidie watoto wetu. Tusipowalinda watoto wetu, wataishia kuwa tofauti sana na tunavyotarajia. Na ni rahisi sana kusema watoto wangu mimi hawawezi kupatwa na matatizo haya. Ni rahisi kusema hivyo, mtoto wangu hawezi kuvuta unga. Ni rahisi kusema hivyo. Mheshimiwa Spika, no one is safe anywhere anytime. Sisi hapa tulioko hapa, kesho asubuhi tusipobadilisha sheria, watoto wetu wenyewe wataumia. Mheshimiwa Spika, sitaki jambo hili litokee kwa mwanangu, sitaki jambo hili litokee kwa mbunge yoyote. Naomba sheria ziendelee kuletwa, tuende kuzibadilisha. Wazazi wa nchi hii nisikilizeni. Wazazi wa nchi hii nisikilizeni. Msiachie serikali peke yake watoto wetu. Wazazi hapa ndani, Mheshimiwa Spika, tutatunga sheria nzuri sana. Sheria peke yake haitoshi. Wazazi tutimize wajibu wetu kwa watoto. Tusimamishe tuwasimamishe, tupeleke watoto wetu kanisani, tupeleke watoto misikitini, wajifunze hofu ya Mungu. Itatusaidia sana kutengeneza taifa la watoto ambao watakuwa na faida kwa nchi yetu. Haiwezekani mzazi yupo tu anasema serikali imetunga sheria nzuri sana leo ya protection ya mtoto, alafu yeye amekaa anaacha mtoto wake muda wote yuko kwenye mitandao, anasoma mambo mbalimbali, mwisho wa siku anasoma mambo yanamradicalize mtoto, anakuwa radical. Kwani magaidi wanatokeaje? Watoto wetu wanakutana na content kwenye mtandao zinawabadilisha akili. Wazazi tutimize wajibu wetu. La mwisho Mheshimiwa Spika, ni child labor. Tuwakinge watoto wetu dhidi ya kufanya kazi ambazo sio sawa sawa. Mheshimiwa Spika, Umoja wa Mataifa ulipitisha azimio mwaka 90 ya kumprotect mtoto. Miongoni mwa maazimio kwenye article 41 iko moja inazuia ajira kwa watoto. Tuwalindeni watoto wetu dhidi ya ajira kwa watoto. Mheshimiwa Spika, ukipita Mwenge sasa hivi Dar es Salaam pale kwenye mataa kuna watoto wadogo wadogo wanaosha vioo vya magari. Kwa sheria tuwaondoe watoto barabarani, tuwapeleke shuleni. RC anapita hapo hapo, DC anapita hapo hapo, RPC anapita hapo hapo. Watoto huko pale Mwenge wapo wengi tu, Mwanza hoteli pale Mwanza wako wengi tu. Lazima tuwasaidie watoto wetu wawe watoto bora kwa sheria. Mheshimiwa Spika, namalizia kwa kusema jambo moja tu. Wabunge tuna kazi moja tu ya kuitumikia nchi yetu kwa moyo wetu wote, akili zetu zote, ili tuweze kusaidia kizazi kijacho cha nchi yetu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, asante kunipa nafasi. Mungu akubariki sana, asante.
Asante sana. Mheshimiwa Jesca Jonathan Msambatavangu atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Pindi Chana, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niwapongeze wizara kwa huu mwanzo ambao tumeanza, lakini nikubaliane na kamati kwa yale mapendekezo yao na hasa lile pendekezo la kwanza linalosema sheria zote zinazohusiana na masuala ya watoto zipitiwe upya kwa lengo la kuhusianisha na kusomana kulingana na mazingira ya sasa. Mheshimiwa Spika, tunapoongelea kuwalinda watoto lazima pia tuangalie hawa watoto wanatoka wapi.
Na sisi kama viongozi, wajibu wetu ni kuona kama wale ambao walileta watoto kuna sehemu fulani haziendi sawa, ndio tutengeneze utaratibu wa kuwasaidia ili kuona namna hawa watoto wanaweza wakawa salama. Leo tunaandika hapa, wamesema waheshimiwa wabunge, tuna sheria, tunataka watoto wasijihusishe na masuala ya pornology, watoto wasitumiwe kwenye masuala ya tourism, watoto tunatengeneza hii sheria kuwalinda. Lakini mlinzi wa kwanza kabisa wa huyu mtoto ni yule ambaye alimleta duniani.